Ni siku ya Jumapili ambapo asubuhi ya leo ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, tukaweze na kupokea baraka za kwanza hata kabla hatujaweza na kufika pale kanisani. Maana kipindi cha Manyunyu ya Baraka wanakwambia kwamba ni kama tu ibada. Maana katika ibada ya kweli utaweza na kupata kwamba kuna mambo matatu muhimu ambayo kwanza utaweza na kupokea maombi, utaweza na kupata nyimbo, utaweza na kupata neno la Mwenyezi Mungu, na yoyote huwa unayapata kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Hivyo basi hukwambia kwamba hii ni ibada yenyewe. Karibu tupokee hizi baraka kutoka kwa mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pastor Zacchaeus Kaesa kutoka kanisa la ABC Konza City, Mukaa Pastorate Makueni, Sub Headquarter. Karibu tukaweza na kuendelea na kubarikiwa pamoja.
Karibu mtazamaji katika jina la Yesu Kristo kwenye kipindi Manyunyu ya Baraka. Tutapata somo asubuhi njema ya leo kutoka katika kitabu cha Yohana wa kwanza, waraka wa Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Na tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu tumeamka asubuhi njema ya leo, umetujalia na uwepo wako upamoja nasi. Neno lako tutaenda kulisikia. Mungu, tupe kupanua mawazo yetu na mioyo yetu ili tuchukue mapenzi yako kupitia neno lako takatifu. Utubariki mpaka tamati, tutakushukuru. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu tumeomba. Amen. Leo tutazungumzia juu ya kutubu dhambi. Jambo hili kutubu dhambi. Katika dunia hii hakuna mtakatifu asiyekosa. Yule mtakatifu ni Mungu peke yake. Mungu ananena juu ya kuungama dhambi. Kuungama dhambi ni kuzuri kwa sababu ukiziungama dhambi zako unasamehewa. Sijui wewe kama umeungama dhambi zako mbele za Mungu. Hata unapoamka katika maombi, kila wakati tukiomba kuna sehemu ya kutubu. Na inastahili kuwa pale kwa sababu hakuna aliye mtakatifu. Hawezi kuomba maombi kutoka mwanzo mpaka mwisho na au kutubu kamwe, mpaka uonyeshe mahali ya kwamba umetubu ili ushirika wako na Mungu kapate kuendelea. Dhambi ni mbaya. Dhambi hutenganisha watu, ama dhambi hutenganisha mtu na Mungu. Na dhambi ikiwepo, usipoiacha na kumfuata Mungu, hata uombe maombi, Mungu hatasikia kamwe, kwa sababu wewe ni mwenye dhambi. Lakini unapotubu kwa moyo mkunjufu na unyenyekevu wote na kumlilia Bwana, yeye atakutii, atakusikia na atakusamehea. Mungu wetu akisamehea watu ama akisamehea mtu, hakumbuki dhambi zake tena. Lakini mwanadamu siku zote maishani ako na kasoro yake moja. Nitasamehea lakini sitasahau. Nitakusamehea tu, lakini maishani mwangu sitakusahau. Mpaka utupe kabisa hilo tabia. Kwa sababu mtu akitubu dhambi zake hakuna hata haja ya kuzitaja tena na kuzirudia rudia. Ugonjwa mwingine ni kurudia dhambi. Umeungama ama umetubu dhambi zako mbele za Mungu, na kesho yake, kesho kutwa unazirudia tu zile dhambi the same same, ama hizo dhambi unaanza kutenda tena. Mungu si mwanadamu, Mungu si mtoto. Mpaka kama umeungama, umetubu kabisa na uaminifu wa moyo wako, basi acha kabisa na umfuate yeye. Yesu alienda msalabani kwa ajili ya msamaha wa dhambi zetu. Alienda msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Dhambi yako, dhambi yangu ilimfanya Yesu awambwe msalabani ama angikwe kule msalabani. Unaweza pia kukosa ukiwa nyumbani, hata kazini, hata mahali popote pale, kupitia kunena Kutenda kwa ajili ya hasira hili na lile. Tubu, omba watu msamaha, kwambie nisameheni, kumbe nimewakosea, na pia nimekosa aidha nimekosa kwa kutokujua. Hiyo ni kurudisha uhusiano wako na watu tena. Kuna watu hata wakitenda dhambi na zinajulikana, hata kama ni kazini, mtu akianza kuulizwa anakataa na anapinga, mimi sijui hilo. Na hata kama ni pale, unaweza kupoteza kazi na kuanza kuona ya kwamba waona hawa watu hawana huruma, mbona hawa watu wako na mioyo migumu hivi? Hii ni kwa sababu kulingana na mwenendo haukubali dhambi zako. Ni vizuri kukubali dhambi, ni vizuri kutubu dhambi, na ni vizuri kukaa pasipo kurudi katika dhambi. Mtazamaji wangu, asiyetubu na kuweka moyo wake kuwa mgumu, yeye hafai hata katika mambo yote. Ni mtu ambaye kamwe hafai, ni mtu ambaye yeye ni kama anaona ya kwamba hafai kufanya hilo. Wacha nipeane mfano kabisa kwako. Hapo nyumbani pia tunapokaa, kila mmoja anafaa kutubu kwa ajili ya yule mwingine. Mimi nilitenda hivi, fulani umetenda hivi. Mama, ni vizuri kutubu kwa Bwana wako. Nisamee, nisamee kabisa. Nimetambua ya kwamba nimekosa, na uhusiano utarudi katika boma hilo. Kama ni mzee, hakuna mtu wa kutubu na mwingine asiye wa kutubu. Nyenyekea, tubu. Nimekukosea hivi na vile, naomba msamaha. Na wewe usiwe mtu wa kuleta matata, useme msamaha ni mara ngapi ama utatubu mara ngapi kwangu, uanze kuweka moyo kuwa mgumu na ukasirika pale, kuharibu hata utaki kusikiza. Hiyo ni chukizo mbele za Mungu. Unaweza jitafutia mambo ambayo hayafai. Mtu akifika kiasi cha kutubu, msamehe na umwache, na uone vile atakavyoendelea. Mungu ni mwaminifu, yuko tayari kukupokea unapoenenda mbele zake. Tukiangalia hapo tunaweza kuona ya kwamba tukiziungama dhambi zetu. Je, katika Biblia kuna mtu aliungama dhambi zake? Ukisoma katika kitabu cha Zaburi, Daudi aliishi maisha ya kutubu mbele za Mungu. Anakubali Mungu amfungue moyo wake. Daudi akafungua moyo ili aweze Mungu atazame moyo wake na kuomba ili Bwana apate kumsamehea. Sisi wanadamu, sisi ni akina nani? Ni watu tulioumbwa na kusudi la Mungu. Tukubali kuishi maisha ya kutubu, kwa sababu yeye ni mwaminifu. Hataki atuondolee dhambi, hata kutuondolea dhambi ni yeye muweza wa yote. Tukisafishwa ama kutusafisha na udhalimu. Udhalimu ni jambo lolote ambalo halifai. Mambo yoyote yale yote ambayo hayastahili kuonekana, basi Mungu atakutakaza. Mungu atakusafisha kupitia damu ya Yesu. Amani izidi kuwa pamoja nawe, amani izidi kukuongoza, na pia enda uishi maisha ya kutubu mbele za Mungu. Hata kimoyomoyo unaweza kutubu, hata unaweza kutafuta mahali na kuketi na kumpa Mungu nafasi, ukiwaza kuwazua pale, Mungu, tafakari moyo wangu jinsi nilivyo, sifai mbele zako, kwa unyenyekevu tu, na utainuliwa. Bwana ibariki neno lake. Mungu wetu mtakatifu, neno lako limetufunza vizuri jinsi ya kuungama dhambi zetu mbele zako. Mbarikie mtazamaji pale, ili umpe moyo wake kunyenyekea mbele zako na kuziona dhambi na kutubu mbele za Mungu, ili uhusiano wake na yeye upate kuendelea tena. Asante kwa ajili ya kipindi hiki. Wabariki wote wanaofanya kazi katika stesheni hii na uwe pamoja na wao. Bariki uongozi wa kanisa letu, uongozi wa makanisa kila dhehebu, na Mungu amani yako ipate kuendelea na kupatikana katika nchi yetu. Naomba kwa ajili ya kiongozi wa taifa letu, uwe pamoja naye na umbariki, mpe hekima zaidi kuendelea kuongoza watu wako. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu tumeomba.
Kutubu dhambi zetu. Hilo ndilo neno ambalo tumeweza na kufundishwa asubuhi ya leo, kutubu dhambi zetu. Na hilo linamaanisha kwamba msamaha wa kweli huanza kwa kuungama dhambi zetu. Msamaha wa kweli huanza kwa kuungama dhambi zetu. Mungu hasamehewi kwa sababu tu tunajua tumekosea, bali tunapokiri makosa yetu kwa moyo wa toba, Kuungama ni kukiri mbele za Mungu kwa unyenyekevu na kutaka kubadilika. Kuungama ni kukiri tu mbele za Mwenyezi Mungu hizo dhambi zetu, kutamka kwamba tusamehewe, tuombe msamaha mbele zetu, yaani mbele za Mwenyezi Mungu. Hakika tukiomba hivyo ataweza na kutusafi na pia kutusamehe. Kwa hivyo tumejua kwamba msamaha wa kweli huanza na kuungama dhambi zetu ama kukiri dhambi zetu. La pili ni kwamba Mungu ni mwaminifu na wa haki, hakika ataweza na kutusamehe. Mungu habadiliki kwa sababu ya hisia tu, bali kwa sababu Mungu ametuahidi msamaha na hawezi kufuja ahadi zake. Uaminifu wake ni wa kudumu. Mungu ni wa haki, ni wa haki na ni mwaminifu. Mungu anatusamehe na kututakasa kabisa. Amini ukikiri mbele za Mwenyezi Mungu, ukiungama dhambi zako, utusamehe kabisa, anasahau kabisa. Mungu asamehe tu dhambi zetu, mbali pia ututakasa. Yaani ututakasa ndani yetu, hutufanya kuwa safi kutoka kwa uchafu wa dhambi zetu. Hutuwafanya kuwa safi kutoka kwa dhambi zetu, na huko ndani anatusamehe kabisa. Hakuna dhambi kubwa sana kwa neema ya Mungu. Huwezi ukasema kwamba huyu ni yeye ako na dhambi kubwa kuliko yangu. Dhambi ni dhambi, na hakuna dhambi kubwa mbele ya neema ya Mwenyezi Mungu. Ukiwa umekosea namna gani, ukiwa umebeba dhambi namna gani, ukija mbele zake, ukikiri mbele zake, yuko tayari kabisa kukusamehe. Anasamehe yeyote yule, anangojea yeyote yule. Hakuna yule ambaye Mwenyezi Mungu atasema kwamba huyu nimemsamehe na huyu sijaweza na kumsamehe. Sisi wote tukija mbele zake, tukiungama dhambi zetu, ataweza na kutusamehe. Maana damu ya mwana wake Yesu Kristo iliweza na kumwangika pale msalabani ni kwa sababu ya dhambi zetu. Ungama dhambi zako mbele za Mwenyezi Mungu na hakika atakusamehe na atakufanya kuwa mwana katika ufalme wake. Ninakutakia Jumapili njema, Jumapili ya baraka popote pale utaenda kwa sababu ya ibada kuabudu Mwenyezi Mungu. Ninakutakia ibada njema, ibada ya baraka. Pasta Zacchaeus Kaesa, hakika tumeshukuru sana, wiki yote umetufunza mengi, wiki yote umekuwa ni wa baraka kwetu. Mungu na akubariki. Mungu pia na akabariki kanisa la Konza City mahali ambapo huwa unahudumu. Nawe mtazamaji wangu, ninakutakia ibada njema. Mungu na akubariki. Umekuwa ni wa baraka kwetu kwa sababu ya kufuatilia hiki kipindi. Mungu awe pamoja nawe. Nimekuwa wako Pastor Lucy Michael nikikwambia kwamba neema ya Mwenyezi Mungu na ikutoshe. Shalom.